Diamond Platnumz anapoelekea atakuja kunikopa mimi pesa, ni maneno ya DC wa Instagram Mwijaku. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Mwijaku anasema kwamba anampa Diamond Platnumz mwaka mmoja tu, lazima atakuja kumkopa hela yeye, kwa sababu anadai yeye atakuja kuwa tajiri zaidi yake. Kwa mujibu wa Mwijaku, anadai kwamba vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz ni vitu ambavyo havionyeshi kabisa kwamba mtu anatamani kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Kwa mujibu wa Mwijaku, anadai kwamba huwezi ukasema wewe ni tajiri ambapo kila siku kila kwenye sherehe unaenda na Rolls Royce. Rolls Royce ni gari ya gharama zaidi ya Diamond Platnumz ambayo ilinunuliwa takribani bilioni 3 na ushehe. Kwa mjibu wa Mwijaku, anadai kwamba na hata yeye ana mipango ya kuja kuwa tajiri namba moja hapa Tanzania. Hivyo anamuona kabisa Diamond Platnumz baada ya mwaka mmoja atakuja kukopa hela kwake, kwa kuwa haoni mipango ya kuendelea kuwa tajiri au kuja kuwa tajiri, kwa kuwa watu wanaomzunguka ni wanafiki, lakini pia muda wote yupo kwenye sherehe bila mantiki yoyote, na anavyoenda kwenye sherehe ni lazima aende na gari yake ya Rolls Royce. Hivyo anamtabiria kwamba hawezi kuendelea na atafilisika muda wowote, hivyo ataenda kumkopa yeye Mwijaku hela baada ya mwaka mmoja. Aliweza kuzungumza hayo Mwijaku wakati anajibu swali la kumtakia heri ya kuzaliwa Diamond Platnumz kwa kudai kwamba yeye sio mtu wa riziki na yeye hana chuki kama anavyofikiria wengi kwa Diamond, ila huwa anafanya kazi ya kumkumbusha sehemu ambazo anaenda tofauti, na ndio maana anamkumbusha kwamba sio kwamba kila sherehe ni lazima uende na gari au ni lazima uhudhurie. Kuna sherehe nyingine huwezi kuhudhuria zote, hivyo nyingine itakubakia tu ufocus na mambo yako mengine. Aliweza kuzungumza Mwijaku, ambaye Mwijaku mara zote amekuwa akimpiga vita Diamond Platnumz kwa kumkosoa na kwa Diamond Platnumz akafikia kudai kwamba pengine Mwijaku angekuwa mtoa riziki basi Diamond pengine asingekuwepo hata hapa duniani, lakini Mwijaku atasema atamkopa.